Hello children.
Hello, teacher.
Hello children.
Hello, teacher.
How are you?
We are fine, thank you. And how are you?
I'm good. Our motto is
VBS 2026, Bible History is His Story.
Hapo pengine kwani tulisahau? Welcome.
Welcome to Ambassador Church.
Amen. Have a seat. Naambiaje watoto wetu?
Amen.
Happy Sabbath Church.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Nataka kuchukua nafasi hii niwakaribishe kwa wiki hii ambayo imekuwa imefanikiwa sana. Imekuwa hapa kuanzia wiki ilipoanza mpaka wakati huu. Watoto wenu wamekuwa wakikuja, jinsi mnavyoona wamejifunza. Walimu wamejitahidi sana, wamefunza watoto wenu, wamewaelekeza kulingana na ile mada ambayo tulikuwa tumepewa. Sabato hii ya leo, before tuende kwa sermon, nataka ku appreciate watu kadhaa. Kwanza ni kwa wazazi, mlitupea watoto. Ingekuwa ngumu sana kukuja hapa bila kuona watoto wenu. Kwa hivyo wazazi wetu, msikie tumewashukuru sana, si ndio? Shukrani ya pili ni kwa walimu wetu. Hao walimu mnaona hapa, ilikuwa hard kudeal na hao watoto, si rahisi. Wanafanya hivi, wanafanya vile, lakini waling'ang'ana. So walimu wetu ambao wako hapa mbele, wengine wako huko, mfeel appreciated sana. Mimi nawashukuru. Siku ambazo nilikuja niliona walimu walikuwa wamejitolea. Imagine kama jana walimu wetu wengi wetu tulikuwa sokoni tukifanya mambo zetu, si ndio? Si ndio? Lakini walimu wetu walisema hata kama ni siku ya Friday tulikuwa na wao, na hakuna mmoja alikosa, wote walikuwa hapo wakifunza watoto wenu. Kwa hivyo walimu wetu mfeel, yani Mungu awabariki. Hata kama itakosekana kitu kingine yoyote, Mungu aone kazi ambayo mliofanya katika hii wiki na wakumbuke katika ufalme wake. Mnasemaje?
Amen.
Watu wengine ambao ni special, hasa hii naongea from the directive ya walimu ni na pia watoto wetu, ni wapishi wetu. Hey jameni, jameni, wapishi wetu walikuwa wanatupikia chakula ya 5 star. Semeni 5 star. Ile chakula mlikuwa mmezoea kupikia watoto wenu huko nyumbani, mchele ikikaa ugali, walikuwa wanakula mchele ikiwa piece, wanahesabu 1 2 3 mchele. Happy Sabbath. Happy day. Wapishi wetu wamesomea hii mambo, hata kama ni walimu jameni, walikuwa wanatupikia chakula tamu zaidi. Si sifa, ukweli. Hata watoto wetu wanaweza sema. Alafu walikuwa yani mtoto yani wanaendesha watoto wetu vizuri sana. From my side and our teachers, na pia watoto wetu tunawaambia asante. Yani kila kitu ilikuwa unakiona hivi unaona ni kama inasafiwa huko kina Ahaba, Hesra huko. Watoto wetu wanapokuja manyumbani, wazazi, tafadhali wa mama, msitupikie watoto wetu mashakula. Ombi yetu kutoka kwa watu wa kitchen. Mnaweza waita watufunze hapa na pale kupika. It was nice. Si ndio? Kwa hivyo wapishi wetu mling'ang'ana. Chai ilikuwa inafika wakati wake. Kulingana na ile nini tumepewa, chai ilikuwa inakuja exactly your time. Kama ni lunch ilikuwa inakuja. Na si chakula zenye mnatupikianga nyumbani, chakula tamu inakuja hivyo. Kama ni mchele, unaona mchele hivi unaweza hesabu. Kama ni ugali, kama ni greens, it was so sweet. Kuna siku ilikuwa ya greens. Unaona ni kama greens yenye unapikanga yako peke yako na ni hao watoto. So they tried. So wapishi wetu, Mungu apate kuwabariki. Kitchen kuna kuanga na changamoto mingi, lakini waling'ang'ana. Wengine Mungu atubariki si wote kwa kuja, si ndio? Tumekuwa tukijifunza jinsi hata mnavyoona kumeng'arishwa. Kuna watu kadhaa wamechorwa. Huku kuna Daniel, huku kuna moto yetu. Nilikuwa nachanganyikiwa mnaposhindwa kusoma. Ama mkuangalia hapa muone. Chris and the team hawakulala waking'ang'ana kuwachorea hii, lakini bado mnashindwa. Kuna Joseph, kuna other person there na kuna zingine kila mahali.
Na hata tukaenda an extra mile, tukasema sherehe bila balloon haibambi, si ndio? So tukaweka balloon 1 2 3, mnaziona, si ndio? Kwa hivyo Chris and the team pia wao waling'ang'ana kuchora hizi vitu. Mungu awabariki, si ndio? Kila siku tulikuwa tunasoma jinsi mmekuwa mkiimba hii. Kila siku ilikuwa na siku ambayo tunajifunza kuhusu mtu mmoja kutoka kwa historia na jinsi alivyofanya haswa kwa imani yetu. Kwa hivyo kila siku ilikuwa na mtu mmoja. Sisi kama watoto ambao tulijifunza na tukaona ya kwamba sisi kama watoto kimizo ilikuwa tunapoendelea kukua, hata kama ni watu ambao walikuwa katika historia, tukue kama watu wale. Hata kama ni watu ambao wengine washakufa, hata kama ni watu ambao wengine washatoka katika ulimwengu huu, kiini ilikuwa ni kwamba tukue kama watu wale. Naomba tupate ombi ili tuingie kwa somo letu. Tuombe. Asante Mungu wa neema zote kwa wakati huu. Asante kwa upendo wako mwingi ambao ulitupenda hadi ukatufia pale msalabani. Asante kwa kuwa kupitia watumishi wako ulituletea neno ambayo tunapaswa kujikumbusha kuhusu historia ya Biblia, ambayo tunaposoma hii tunasoma historia yako Kristo wa neema zote. Tunaomba ukapate kuwa pamoja na sisi, ndio ukapate kutusaidia katika hali zote. Tunaposikia neno lako kidogo, ukapate kutuongoza. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Before tuende kwa sermon kidogo, sorry for that. Kuna kitu ambayo nimekumbuka. Mtu ambaye kiongozi ambaye atakayeingia, tulifanikiwa kuwa na wageni wengi. Na ukweli hao watoto mnaona hapa walikuwa wenye wamekuja siku ya leo. Ndio walikuwa wanakuja kila siku except Dan. Hao walikuwa wanakuja kila siku, kila siku, si ndio? Walikuwa wanakuja. Kwa hivyo ningeomba kiongozi ambaye anaingia mwaka huu, kwa sababu makambi yetu kama watoto imeisha, tu factor in, kwa sababu tunaona pia tuko na wageni, si ndio? Hao wageni watakapokuja, tunaona hatuwezi pia mzigo pia wazazi wao. Tukue hiyo ni ya kanisa, tu factor in pia wageni watakapokuja pia wakae kama watoto wetu, si ndio? Wakae kama pia wako na wazazi kanisani, si ndio? Kwa sababu watoto wetu walienda wakawaita wakakuja, na chochote ambacho tulisoma wao wanajua. Kwa hivyo ni vizuri pia tuwafanye wa feel at home. Kwa hivyo next makambi yetu kama watoto next year tuifactor in kila kitu ingine yote ilifanikiwa 100%. Kwa hivyo asante sana kiongozi, ilikuwa 100% kufanikiwa. Kwa hivyo kwa watoto, kwa hiyo tu ni kagapu kadogo, hope tutaangalia next time. Pia wao wa feel at church, kwa sababu tumekuwa na wao, si wa kanisa letu, sitaki kuwasamisha wasikie vibaya, si wa kanisa letu, lakini wamekuja kila siku na hata siku ya leo wamekuja. Si wamejitahidi, na si kuja tu, walisoma na waka understand whatever we were reading, so they were pamoja na sisi. Siku hii ya leo jinsi mnavyoona tumewekewa hapa, tunasoma kuhusu mtu ambaye anaitwa Paulo. Siku ya kwanza sisi kama watoto tutaweza kwenda deep kwa wazazi wetu, maana ni kitu ambayo ni muhimu pia sisi kujua. Tulisoma about mtu ambaye anaitwa Joseph, tutaenda deep na kualika John, usikatae kuja. Pia tulisoma about mtu ambaye anaitwa Moses, tukasoma about David, tukasoma about Joshua, tukasoma about Mary, tukasoma about Daniel. Hiyo ndio ilikuwa jana. Tukasoma about Joshua. Siku ya leo nataka tusome about Paul ambayo tumeandikiwa hapa. Huyu mtumishi wa Mungu, tuone jinsi alivyong'ang'ana kwa kupitia kwa historia na jinsi ambavyo sisi kama washirika, sisi kama watoto wadogo, sisi kama watu wakubwa tunahimizwa tukae kama huyu. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunaambiwa ya kwamba tunaposoma hii historia inataka kutukumbusha jinsi hao watu walivyopigania Injili, jinsi hao watu walivyosimama imara katika Injili, na sisi tufanye tukue kama wale, kwa maana historia ya Biblia ni historia ya Mungu mwenyewe, na anapopeana historia yake anataka tukae na tunge mfano ule. Kichwa chetu kinasema ya kwamba God's strength in hard times, ama kutiwa nguvu katika Bwana katika wakati mgumu. Tusoma katika kitabu cha Wafilipi 1:21 ambayo inatuambia, Paulo anasema ya kwamba hata kila kitu kiende, mimi nitampigania Bwana.
Huyu Paulo ni nani basi? Huyu ni Paulo, tunaona ni nani? Tunataka kujifunza huyu Paulo alikuwa nani? Basi kama yeye havalue kitu ingine yoyote, kama aonei vitu zingine za dunia umuhimu, huyu Paulo alikuwa nani? Tunaona ya kwamba huyu mzee anaitwa Paulo, kama huyu mtu anaitwa Paulo, jina lake la kwanza haikuwa anaitwa Paulo, alikuwa anaitwa Saul. Alikuwa anaitwa Saul. Tunaona ya kwamba alikuwa amezaliwa kutoka katika nchi ya Tarsus. Tunaona ya kwamba huyu mtu anaitwa Paulo ama Sauli alikuwa ni msomi, alikuwa mtu ambaye amebobea, alikuwa mtu ambaye ako na kichwa timamu, ambaye kwa masomo, ambaye katika ulimwengu wa mambo ya ulimwengu huu alikuwa tik, alikuwa amepita. Tunaona ya kwamba huyu mtu pia alikuwa ametoka katika tribe ama katika uzao wa Benjamini. Tulikuwa tunasoma hapo nyuma, tunaona ya kwamba ulipokuwa katika historia, ulipokuwa umetoka katika uzao wa Benjamini, kuna zao ama kuna line, kuna clan, kuna hizo lineage. Mtu alikuwa anasema, anasimama anajigamba, mimi nikiwa nimezaliwa kutoka katika hii clan, nikiwa nimezaliwa kutoka hapa, niko sawa, niko bomba. Tunaona ya kwamba pia Paulo ama Saulo alikuwa ametoka katika hii clan ya Benjamin. Tunaona ya kwamba kitu ingine, Paulo ni mtoto ambaye akiwa mtoto aliendanisha na tribe ama na tradition ya Kijewish. Alikuwa mtoto kijana na alitairiwa jinsi ilivyokuwa desturi ya wakati ule, siku ya 8, kuonyesha huyu kijana anaitwa Paulo alikuwa kwanza akiwa mtoto alikuwa na value tradition yao ya Kijewish. Pia tunaambiwa ya kwamba huyu mtu ama huyu mtu anaitwa Paulo alikuwa well, yani neno injili yao ama well first, hiyo sijui naweza weka aje kwa Kiswahili. Alikuwa ameenda sawa sawa na tradition yao ya Kijewish tangu yani hadi akawa mwalimu. Alikuwa well first, yani alikuwa na hiyo, yani ilikuwa imemwingia ndani, alikuwa ameisoma. Kusema hivi naweza sema kama mtu katika kanisa letu asimame atuambie akuwe na the knowledge ya our church, what we believe, ni nini ambacho hatupaswi kufanya, ni nini ambacho tunapaswa kufanya. Huyu ndiye mtu ambaye anasema siku ya leo ako well, yani mambo ya kanisa iko ndani yake. Tunaambiwa ya kwamba huyu kijana despite kuwa na hizo vitu zote, amezaliwa kutoka katika kabila ya Benjamini, alitairiwa akiwa mtoto siku ya 8 na vitu vingi. Tunaambiwa ya kwamba alikuwa scholar, alikuwa mtu ambaye ni msomi. Tunaambiwa he was so passionate about his faith and he strongly believed Wakristo wanataka, Wakristo they were threatening to finish the tradition ya Jewish. So ali work against it. Happy Sabbath. Happy Sabbath church. Sitaki kuambia VBS, nimeona mnajuma sana na bado maybe wapishi wetu walihusika kutupikia lunch, mnaweza kataa kushiriki. So sitaki mambo ya VBS 2026 three story, sitaki, ni happy Sabbath. Happy day. So tunaposema Paulo alikuwa mtu ambaye ni msomi, mtu ambaye alikuwa amependa dini yake, dini ambayo ilikuwa inaamini kwamba anapoona Mkristo, alipokuwa akiona Mkristo huyu Sauli, alikuwa anaona Wakristo wanaenda kinyume na dini yake, na akaamini ya kwamba siku moja hao Wakristo jinsi walivyo, jinsi wanaendelea kukua, watakuja kumaliza tradition ya Jewish. So akajitolea akasema ya kwamba anytime I see a Christian ni kufinish na Christian. Anamalizana na Christian hapo kwa hapo, anamalizana na wao hapo kwa hapo. Sasa hapo anataka kuona Wakristo. Tunaambiwa ya kwamba hata alihusika kumaliza mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Stephen, alimstone to death. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amesimamia injili yake, alikuwa amesimamia msimamo wake, alikuwa amesimamia chenye ambacho anaamini. Tulikuwa tukifika hapo sisi kama watoto tuna draw, tunaulizana maswali, lakini hatusitawaambia mdraw. I will ask you a question. Wewe uliye hapa siku ya leo, Defend what you believe. Can you stand for what you believe? Unaweza simama hivi utetee ambacho unaamini. Kama huko tu tunakaza mwendo kwenda mahali hatujui. Can you stand? Huyu kijana ambaye anaitwa Sauli alipojua ya kwamba mimi adui wangu ni mmoja, ni mtu ambaye anaitwa Mkristo ambaye anasema anampenda Bwana. Kwa sababu gani? Hao watu watakuja kumaliza mila na nia zetu za sisi wa Kristo. Na sisi wa Kristo je, tulio kanisani siku ya leo, do we stand against wenye wana wakati kinyume na wenye wako na imani yetu? Do we? Ama tunawafuata tu kikondoo kinini tu, tunawafuata tu kenye mnasema ni mtindo, basi mtindo ingie kanisani, tunafuata. Do we do such? Si ndio? Si tunafanya hivyo? Lakini Paulo tunaambiwa ya kwamba huyu mzee tunayemsoma katika historia, historia ambayo tunaambiwa ni historia ya Yesu mwenyewe. Tunaposoma historia tunaambiwa ya kwamba tunaposoma historia ni historia ya Yesu mwenyewe. Yeye alipoona mtu anataka kupigana na dini yake na tradition yake, alikuwa na huyo ni kwisha, that is dead person. Tunaambiwa ya kwamba siku moja, the road to Damascus. Siku moja, sema siku moja. Sema siku moja wapendwa. Sema siku moja. Sema siku moja. Unajua, I'm from VBS. Tulikuwa tuna sema after mimi, sema after mimi. Sasa mtati. Tulikuwa tunaimba sema kutoka nyuma yangu wanasema. Sasa hata nyinyi mtafanya nini? Sema kutii. Kutii. Hivyo. Siku moja Sauli akiwa anatembea alipatana na kitu ambacho kwa kizungu tunaweza sema extraordinary. Siku hii ilikuwa siku yake ya mwisho. Ilikuwa siku yake ya mwisho ya kutesa Wakristo. Tunaambiwa ya kwamba alikuwa anaenda safari yake tu, akiona una preach about Christianity, akiona una preach about God, akiona unataka kumaliza tradition ama mila na desturi zao za Jewish. Hii siku ambayo alikuwa anaenda akitafuta muhusika ili apate kufanyia haki jinsi alivyokuwa amezoea, jinsi alivyokuwa amefanyia mtu kama Stephen. Tunaambiwa hii siku ndio ilikuwa siku yake ya mwisho. What happened? Kenya ameishi kujua ni ukweli. Vita ambazo amezoea kupigana, ya kupigana watu wa Mungu, vita ambazo amezoea kufanya siku nenda siku rudi, mambo ambayo amezoea kufanya, tunaambiwa hii ndio siku ilikuwa ya mwisho ya Paulo ya kufanya mambo zile. Mwangaza mkuu ulimtokea, macho pale na pale ikapotea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mwangaza mkuu ulimtokea Paulo, ulimtokea Sauli, na pale pale macho yake ikapotea. Kuna swali ambayo anauliza. Anauliza, wewe ni nani? Anauliza hii ni nini? Anasema huyu ndiye Bwana ambaye unamtesa Sauli. Mimi ndiye Bwana ambaye unamtesa. Unapokuua watu wangu, unapowakandamiza, ni mimi Bwana ambaye unanitesa. Mtu wa Ambassador siku ya leo, Bwana anakuita na kuambia aje, wewe unapotesa imani hii, unapokana imani hii ambayo nilikuita, nikakwambia toka katika nuru, nikakwambia toke katika giza. Na ulipokuja katika hii nuru, bado unatembea kama mtu ambaye ako gizani. Bwana anakuita na kuambia wacha kunitesa, wacha kunitesa. Hii mambo ambayo unafanya ni mimi mwenyewe unatesa. Hii mambo ambayo unafanya ni injili yangu. We Sauli, ni injili yangu unafanya ididimie. Kristo anatuita siku ya leo. Tunaambiwa ya kwamba Paulo akakuwa ameshangaa. Huyu Sauli akakuwa ameshangaa. Akasema yeye ndio alikuwa anafikiria anafanya kitu kizuri. Yeye alikuwa anafikiria anafanya kitu kizuri, kudefend ama kutetea mila zao na desturi zao. Lakini siku hii tunaambiwa ya kwamba ilikuwa siku yake ya kufunguka macho. Na kweli ilipofungwa tunaona ya kwamba scales tu. Scales iko na Kiswahili kweli? Haina. Scales zilimwagika kutoka kwa macho yake. Na yalipofunguka, macho yake ilipofunguka, tunaona ya kwamba alienda straight.
Wa Mungu. Hadi mtumishi wa Mungu alipomwona Ananias anasema ya kwamba anataka hata kumkataza anapoenda kumwambia, lakini Mungu mwenyewe akaongea na mtumishi wa Mungu, kwa sababu huyu Sauli alikuwa amezoea, lakini saa hii kweli anapokuja kweli si Sauli tena. Huyu mwenye anakuja hapa kuombewa, mwenye anakuja hapa kufunguliwa macho, si Sauli ule wa zamani, si Sauli ambaye alikuwa anatesa watu wa Mungu. Kuna kitendo ambacho kimefanyika, kuna kitendo ambacho kimetendeka katika njia, macho yake imeacha kuona na Mungu mwenyewe anataka kumtumia tena. Wapendwa, nataka hii siku ya leo, hebu macho yetu ikapate kufungika. Hebu wacha Mungu akafunge macho yetu, na anapoenda kuyafungua aone nini ambacho alitaka sisi, kwa sababu sisi kama watoto wadogo, sisi kama watoto wakubwa, nia yetu haikukuwa kuleta umataifa ama kutesa watu wa Mungu. Ilikuwa twende tuwaambie watu, sikieni, sikieni Yesu anakuja, sikieni Yesu anawapenda, si kwenda kuwatesa ama si kukaa kama ambao hawajui nia ambayo iko ndani yao. Tuchangamke, tutoke mahali ambapo tuko, tuige huyu mtu ambaye tunasoma katika historia, tunaambiwa ya kwamba kazi yake ambayo ilikuwa ni kwenda kuwatesa Wakristo, kazi yake kuu ambayo ilikuwa ni kwenda kuwaua watu wa Mungu. Sasa kazi yake imebadilika, anawaambia aje, kujeni, Yesu anawapenda, kujeni, Yesu anawataka, kujeni muonje huu utamu wa Yesu. Sasa anaitwa, haitwi Sauli tena, au Sauli mwenye mateso tena, anaitwa Paulo. Paulo ambaye ni mtu ambaye sasa anawaambia mimi siwaui. Mimi nataka kuwaambia kwamba kuna mwanaume ambaye anaitwa Yesu anawapenda. Na huyu wanaume ndio nawatangazia wapendwa siku ya leo. Sisi tulisoma throughout the week, tukaona ya kwamba hao watu wote akina Danieli, akina Joseph, akina Mary walifanya chaguzi moja ambayo ni walisimama na Yesu. Na tukaona ya kwamba hata kama walipitia changamoto, wengi wao tuliona kama Joseph, watu wao wamemkana, anaenda kurushwa katika tundu, anaenda kurushwa na brother zake, lakini Yesu na yeye anasimama na yeye. Tuliona ya kwamba hawa watu wote ambao katika historia Mungu anasimama na wao. Na kuna kitu ambacho tulikuwa tunatiwa moyo sisi kama watoto, tulikuwa tunaambiwa ya kwamba jinsi alivyosimama na wao katika historia, jinsi alivyosimama, kwa sababu hii historia tunasema ni historia yake, na yeye Mungu mwenyewe atasimama na wao. Jinsi alivyosimama na wao walivyopigwa na mateso, mateso yalipowajia, tunaona ya kwamba Yesu mwenyewe pia atasimama na sisi wakati ambapo utakuwa mgumu. Tunaambiwa ya kwamba Paulo, vitu zimebadilika, ameshaacha kuwa Wakristo, sasa amekuwa Mkristo mwenyewe. Anawaambia kujeni, lakini bado changamoto haziishi. Anashikwa, anafungiwa, si jela, even a house arrest. House arrest alikuwa amekaa tu kwa nyumba, huendi mahali popote. Tunaona ya kwamba hiyo ndio ilikuwa muda mzuri wa kwenda kueneza Injili. Alipokuwa amefungwa hakukaa tu, alipata nafasi kuu ya kwenda kuhubiria watu wengine Injili. Aliandika barua, akaandika barua nyingi sana ambazo siku hii ya leo tunazisoma, ambayo siku hii ya leo we learn from them. Ndizo Paulo aliandika wakati ule mateso ilipokuja, wakati ule mambo yalimbadilikia, mambo yalienda venye hakuwa ametarajia, lakini hakusema hapana, nitaachana hii Injili, kwa maana wakati nilikuwa sipo kwa Injili mambo yalikuwa mzuri. Tunaona ya kwamba alisema bado hata kama nitafungwa, hata with chains, hata kwa kufungwa bado nitalizungumzia neno la Mungu, hata nikiwa na njaa. Tunasoma katika kile kitabu cha Wafilipi 4:11 to 13, tunaona ya kwamba hata katika shibe I will preach the word of God. Hata katika njaa I will still preach the word of God. Kwa hivyo hakuna kitu, hata kwa umaskini, hata kwa utajiri, hata kwa ugonjwa, hata kwa good health. Kwa hivyo hakuna limit ambayo Paulo ameweka kuhubiri neno la Bwana. Anasema katika hali zote I will make sure I will preach the word of God. Kwa maana amejua ya kwamba ile vitu zingine ambazo nilikuwa nafanya, nilishawatesa watoto wa Mungu, nilishafanya maovu ambayo saa hii inaweza fanya nife, lakini anasema saa hii Kuanzia leo ambacho najivunia sana ni msalaba. Sio katika hali zote, ikuwe hali gani, ikuwe hali ambayo, ikuwe hali gani, ikuwe niko na pesa, ikuwe sina, ikuwe niko na mali, ikuwe sina, niko na kazi, ikuwe sina. Chenye nitafanya ni nitahubiri neno la Bwana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tunaposoma Wafilipi, tunaposoma vitabu ambazo Paulo mwenyewe aliandika, ni ukweli ya kwamba tunakuwa encouraged. Alipokuwa amefungwa akiandika, walipomwambia usiende na akaandika, alituandikia sisi. Anapoandikia makanisa, anatuandikia sisi, tunasoma tunafurahia. Ninapomalizia swali ni nataka tujiulize siku ya leo, ni changamoto gani ambayo wewe unapitia ambayo unasema si saa hii siwezi hubiri Injili? Ni kitu gani ambayo unapitia siku ya leo mpendwa, ambayo unaweza sema mimi mambo na Kristo sitaki? Paulo anasema mimi ambayo najivunia saa hii ni Kristo ama ni msalaba. Nasema katika hali zote nitajivunia. Naomba tukue kama Paulo wapenzi, kwa maana tumeambiwa tunaposoma historia, hii historia tunasoma tukue kama yenyewe, tukue kama Paulo ambaye katika hali zote anasema yeyote anaweza ringa akiwa chini ya msalaba. Ulikuja kanisani siku moja ukaona mtu X ama Jennifer alikuwa ametembea akakuangalia vibaya, ukasema hiyo kanisa ya Jennifer mimi siendi, hiyo kanisa ya kina X mimi siendi. Paulo anasema katika hali zote, ni njaa unapitia, kazi yako imeisha, ama kazi yako haifanyi vizuri, ni nini ambacho hicho mpendwa unapitia? Ni familia ambayo inasumbuka, hiyo haipaswi kuwa kwazo ama kizuizi ya wewe kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Anaambiwa, tunasoma kupitia Paulo kwamba katika hali zote wacha tujivunie msalaba. Na anasema katika hali zote, hata katika kufungwa anawaandikia, anatuandikia, anatutia moyo. Hebu Mungu atusaidie. Kwa maana tuliona ya kwamba sisi kama watoto katika hii kitabu, katika hii VBS, na ndio nitawafunza jioni, tuliona ya kwamba kama hao wote walistahimili, na Kristo anasema anajidhihirisha kupitia kwao. Unapoenda katika mtu kama Mary, kama hao wote walistahimili mambo mabaya, walikuwa na nguvu ya kushinda mambo mabaya, tunaona ya kwamba ni Kristo ambaye aliwasaidia, na sisi pia, kwa maana hiyo ni historia na Kristo alikuwa ndani. Tunapaswa kustahimili, tunapaswa kusimama na kutetea hii imani na kutetea huyu Kristo. Tuseme ya kwamba kama hao waliweza, mimi Kristo akiwa ndani yangu. Jinsi anaposema katika Wafilipi 4:13 I guess, anasema na waweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Mungu atubariki.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy Sabbath.
Happy day.
Tunasema aje kwa mahubiri mazuri.
Amina.
Haya, tutaweza kusimama na wimbo namba 201 kwa ajili ya kufunga ibada. 201. Choristers, karibu.